Hizi ni ripoti za Wasafi TV, Wasafi Digital kutoka Mikese mkoani Morogoro, ikiwa ni siku ya 8 ya ziara ya Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM Daniel Chongolo inamfikisha katika kituo cha afya cha Mikese, na hapa anakumbana na malalamiko ya changamoto mbalimbali kutoka kwa wananchi katika eneo hili. Hatua hiyo inamfanya kutoa siku 14 kwa waziri wa TAMISEMI Angellah Kairuki ili kuweza kufika hapa na kushughulikia changamoto ambazo zimekuwa zikiwapata wananchi katika eneo hili, hususan katika sekta ya afya ndani ya kituo hiki cha afya cha Mikese.
Ni kilomita basi. Njoo bwana. Masharti pesa yote ya Bakaa inatakiwa itumike kota ya ngapi? Kota ya kwanza, si ndio? Si ndio? Eh? Sasa tuko kota ya ngapi? Ya tatu. Bado mna bakaa ya zaidi ya nusu ya fedha. Alafu hapa kuna mashine ya upasuaji, kila kitu kimefika. Bado milioni nafikiri mkiwa na wewe mganga mkuu yuko wapi? Shilingi ngapi pale vifaa kukamilisha?
Karibia milioni 200.
Milioni 200, mna bilioni ngapi zilizobaki kwenye akaunti? Zaidi ya bilioni 1.5 mara. Hata kama bilioni 1. Hivi kipi cha maana? Kukaa na pesa zinazokiuka taratibu au kuja kutengeneza mazingira ya kuwahudumia wananchi?
Mheshimiwa Katibu Mkuu, kwenye zile bakaa tulitengea kila hela na nini yake na tukapitisha.
Hamtumii. Sasa hivi mna collect.
Ndio tunakusanya.
Mnazo collect sasa hivi zinaenda wapi kama ile bakaa bado hamtumii?
Tunaendelea kutumia kwenye hatua mbalimbali kwenye kata.
Nisikilizeni. Wilaya ya Morogoro, halmashauri ya Morogoro vijijini, ni lazima rasi muiangalie kwa jicho la tofauti. Kwa namna hii hatutakuwa tukisaidia kusogeza huduma kwa wananchi. Tunatakiwa tukae kweli kweli kwa dhati ya mioyo yetu, tujue tuna wajibu kwa wananchi. Na mimi niwaambie, nimesema mbele ya wananchi ili wajue, sisi tumepewa dhamana ya kutengeneza mazingira na kuboresha mazingira ya huduma kwa wananchi na sio maneno. Kweli si kweli? Hatuwezi kukaa mguu upande, wananchi hawapati huduma, sisi tukasema eti tuna raha, tutakuwa tujitendei haki. Kweli si kweli? Mmetupa dhamana Chama cha Mapinduzi. Kazi yetu ni kuhangaika na mambo yatokee, sio hadithi. Hapa mambo hayatokei. Na mimi naondoka, nawaambia ndani ya mwezi mmoja mtaona mabadiliko. Hatuwezi kwenda namna hii. Umma, wananchi wanataka huduma. Serikali inaleta fedha. Hebu niambieni, haya majengo yamekaa muda gani hapa? Nani ameshatibiwa kwenye haya majengo? Sasa kuna haja gani? Tumejenga majengo mazuri. Mheshimiwa Rais anahangaika, anatafuta fedha huku na kule, na wengine mpaka wanaanza kumsimanga kwa namna anavyohangaika kutafuta fedha. Kweli si kweli? Hapa ameleta fedha milioni 400 ijenge majengo. Nyinyi mkiyaona haya majengo yanawasaidia? Msaada wa haya majengo ni nini? Si huduma? Sasa nani anachelewesha huduma? Ni watu wetu hapa hapa wanakaa kienyeji, hawaleti matokeo. Hatuwezi kwenda namna hiyo. Hatuwezi kwenda namna hiyo. Sasa mimi narudi wizarani, narudi Dar es Salaam, naenda kukaa na waziri wa TAMISEMI aje mwenyewe hapa ndani ya siku 14, aje ajionee haya ambayo wameleta vifaa vya pesa nyingi vimewekwa, hamna mtu anayehangaika. Ni kama vile vifaa vimekuja viwekwe kama viwekwe store. Hatuwezi kwenda namna hiyo. Hata nikiwaita madaktari na wahudumu wa afya waliopo hapa, nafikiri wanashangaa, hivi kweli tumeletwa hapa tuje kukaa tu tunawaangalia watu? Kweli si kweli? Wanatamani vile vifaa viwepo wahudumie. Na sisi tukija huku tunasema unajua, kidumu Chama cha Mapinduzi kitadumu mambo yakinyooka hivi. Hakiwezi kudumu tukiwa si wenyewe tunajihujumu. Haiwezekani hata kidogo. Mimi nimepewa kazi ya kuwa katibu mkuu wa chama, siwezi kuja nikaona mambo ya ovyo nikapiga makofi. Nitakuwa simtendei haki aliyenipa dhamana hii, mwenyekiti wangu wa chama ambaye pia ndiye rais wa Jamhuri ya Muungano wa nini? Ndio.